Hey guys, another day. Siku ingine kabla hujafanya chochote kile, kwanza subscribe na share na comment. Alafu leo tunaongelea tu story kidogo kuhusu mademu, ile teenager tuko saa hizi, ile rika tuko. Mimi ni mwanarika pia na kuna best wengine yangu pale nje na wasichana wengine pale. Nataka hii message iende kwa wasichana mostly na vijana pia. Siku hizi unakuja umejipata uko katika hali ya friendship na mtu, but huyu mwanamke unapata anakucheza. Anakucheza aje? Mademu wa siku hizi, vijana wenye mko hapo nje, nikiwa ndani pia. Mademu wa siku hizi wanatafutanga maboy wangapi? Maboy watatu. Kuna boy wa kulipa rent ya nyumba, kuna boy wa kupeana pesa saloon na kupeleka outing, na kuna boy mwenye anapendwa wa kupewa vichambo. Nataka leo ukiangalia hii story, we mwenyewe ujiangalie na ujiulize umewekwa katika kategori gani. Unaweza kuwa uko pale, huyu demu unamwambia, ukipata naye akwambia nakupenda nini nini, lakini kuna mambo mengine ukimwambia huwa anakupeleka peleka hivi. Ikifika mwisho wa mwezi ndiye ameanza kuwa mzuri mzuri kwako. Oh nini, oh babes, sijui nini, kuja to meet nini. Jua wewe ni wa kulipa rent. Unakaa umeshalipa rent, unakaa siku mbili tatu nne ama wiki, unapata yule dem amekuja akiwa ameshukwa. Mbona mwenyewe usijiulize anatanga pesa wapi? Hata kama anafanya kazi, kuwa mwangalifu sana. Angalia katika ile mapenzi unaingia, mtu akupenda ama afanye vitu zake, ama yuna mwingine pale. Kwa hivyo vijana wenzangu, mimi napaswa chenye namwambia, ukiwa katika hali ya mapenzi na mtu, mchunguze sana yeye ni nani, mchunguze sana, angalia mienendo yake. Usikubali kutumika kama kijiko. Wewe mwenyewe ni wa kutoa saa zote kutoa, lakini hakuna chochote unafanyia. Kuna mwenye kule hata chochote, hata shilingi hatoi, vichambo kila kitu wafanyiwa kabisa. Huyu ndiye ana ile penzi, lakini wewe wabebwa kama kijiko. Leo umepeleka out, mwingine kesho amelipa nyumba rendi, na ile nyumba ya kuja kulala mwanaume mwingine. Kwa hivyo vijana, vile nawaambia, hii story ikiwafikia, kuwengi uangalifu sana. Kwanza ukiwa kama saizi uko na mpenzi, jua kwanza amekuwa katika kategori gani kuanzia sasa hivi. Ukiangalia hii video, angalia amekuwa kategori gani. Kama wewe ndio kupiga vichambo na itishangu shilingi yote, wewe jiulize swali, hii pesa ya kushuka mwanamke atoka wapi? Na umpeangi. Pia unakuja kwenye ile nyumba na ujue ile pengo, atakwambia ako kazi, lakini hii nyumba inakuanga mostly alipwa na mwanaume. Kwa hivyo jua akulia haramu za wenyewe, wakulia yani wakulia pesa wenyewe. Wewe mwenyewe apendo, lakini kuna mwenye mahali aliye. Lakini vijana siku hizi hatutambui. Wasichana siku hizi wasema mapenzi ni pesa, mapenzi si pesa. Penzi ni mwenyewe anayekupenda. Thank you for watching this story. Kama ulikuwa umesahau kusubscribe, subscribe. Tupatane tena part B, mchezo wa teenager. Thank you.